Bana, nimekutana na Mashaka Kapinga almaarufu mzee wa Utopolo, nazungumza naye. Kaka vipi?
Bwana, safi kabisa.
Leo ni ngao ya hisani, Simba na Yanga. Leo sio siku ya tamasha, ni mechi ya mashindano.
Yaani kwanza nikiangalia ile Simba kama kuja kucheza na EF tu. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye ligi kuu unaona mechi ya kwanza kwenye ngao ya jamii hiyo hiyo niliweza kumgaragaza mchana kweupe hapa. Unaona tulivyokwenda kwenye ligi kuu, mechi ya kwanza nikatoa sare, mechi ya pili nikatoa sare, kumbe nilikuwa namweka kipolo. Tukaenda Mwanza, unaona nikaenda nikamgaragaza mchana kweupe. Sasa unaona mimi mwenyewe nilikuwa zangu nyumbani pande za Majoe kule, nilikuwa najiuliza hawa TFF tangia nchi yetu hii ipate uhuru au tangia nchi yetu hii tuanze kucheza ligi hatujawahi kucheza mechi ya usiku. Sasa nikajaribu kulitafakari, lakini kwa sababu mimi ni mtu wa kujipembua haraka haraka, nimebaini hili hapa kwamba TFF wameliangalia, kwamba wameangalia kwenye ngao ya jamii. Simbilisi nimemdunda mchana kweupe, watoto wakiwa hawajalala, watoto wakazomea mitaani. Tukaenda Mwanza, nikaenda nikamgaragaza mchana kweupe, watoto wakawa bado hawajalala na watoto wakazomea kwelikweli mtaani. Sasa TFF kwa heshima na taazima wakaona hii Yanga hii ya kuweza kumdhalilisha mtu mchana na watoto bado hawajalala sio kitu kizuri. Sasa ngoja tupeleke mida ya saa 1, maana mida ya saa 1 asilimia kubwa ya watoto wanakuwaga wameshalala.
Bana, kwanza Kafu wamekuposti, umeona ile?
Sasa ndugu yangu, unachokishangaa Kafu kuniposti mimi ni kitu gani? Kwanza unajua sasa hivi duniani kote timu ambayo inajulikana ni Yanga. Timu ambayo inajulikana, yani mashabiki ambao wanajulikana ni Yanga. Ni kwa nini? Unajua unavyochukua kombe alafu katangazwa na Umoja wa Mataifa, wao ni kama unaona huyu mtu amekaa kimataifa zaidi. Sasa kama siku ulivyoona, yani misimu yote ambayo au watu ambao wamebeba ligi kuu za kwao, unaona hata wakati wanabeba kombe walikuwa wanatumia magari binafsi ya kawaida, lakini unaona Yanga amesafirisha gari la Umoja wa Mataifa kutoka kule Uingereza, ameleta uwanja ndege na likapakiwa kombe la Golden Nip
Limetoka wapi?
kule Ulaya. Unaona, na ndio maana ukiangalia hata ile gari ilikuwa haina hata ya plate number ya kusema labda namba ya Tanzania, ilikuwa ina plate number ya kusema namba za Afrika, namba za Ulaya zile, na kulikuwa kuna saini mpaka ya Umoja wa Mataifa. Kwanza mimi mwenyewe hata ulimwengu wenyewe ungewashangaa Kafu bila kuipost, kuniposti mimi au kuiposti Yanga. Kama Putin mwenyewe aliweza kuipongeza Yanga kwa kuifanya Tanzania kuwa New York City na kwa kubeba kombe la Golden Nip ni mizahabu mitupu. Kama Putin mwenyewe aliweza kuipongeza Yanga, kama rais wa Kafu mwenyewe aliweza kuiposti Yanga na kuipongeza Yanga, wewe Kafu unasubiria nini? Na ndio maana Kafu alivyoliangalia akaona tutafanya kitu kibaya kama tunakwenda kwenye kuzindua kwanza msimu bila kuwaposti hao wananchi, kwa sababu hiyo nakwambia mimi sio kama tunajipampu. Kafu wenyewe juzi wakati anapanga ratiba ya mechi za klabu bingwa, nyinyi wenyewe mashahidi, sio kama mimi najipampu. Kafu wenyewe wametamka pale wakati wanatoa ratiba, wanasema Simba misimu yote alikuwa anaanza robo finali, msimu huu Kafu wenyewe ametamka, wanasema walobolonga kwenye ligi zao wenye timu mbovu waanze namba 1. Baba Simba alikuwa anaanza robo finali, unaona katoka kwenye form 4 ameporomoshwa, sasa hivi anaanza chekechea huko. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba hata Kafu wenyewe wamepiga mahesabu hivi, tumposti Simba ambao kakosa hata kikombe cha uji atakuwa na maana yoyote? Unaona bana, hata wazungu wenyewe, maana mambo ya Kafu ni kuonekana mbele. Sasa unamposti Simba, watauliza huyu bingwa wa nini? Bingwa wa makelele au bingwa wa nini? Kwa sababu ukiangalia klabu bingwa nani, timu bora Yanga, kocha bora Yanga, goli la Old Trafford Yanga, kombe la Old Trafford Yanga, gari Golden Nip Yanga. Sasa unaona mimi nilibeba kila idara mpaka magoli ya Old Trafford. Timu ya kwanza Tanzania kwenda kumbeba mchezaji kutoka Newcastle Ulaya Yanga. Sasa unataka Kafu wewe je?
Mashaka, kuna vitu nimeona hapa. Kuna hii t-shirt. Nataka kwanza niambie kikapu kina maana gani?
Unajua hiki kikapu nimekibeba leo, yani nikichungulia kwa haraka haraka nimembeba mtu kutoka Newcastle United Big Lima.
Humo kwenye kikapu.
Sasa yani nimembeba mtu kutoka Newcastle. Kama wale wachezaji ambao tulikuwa tunaishia Kongo, tulikuwa tunamgaragaza Simbilisi kwenye ngao ya jamii na tulikuwa tunamgaragaza kwenye nusu finali. Sasa kama kuna hao walikuwa na timu wachezaji ambao walikuwa wanasema tumewachukua Kongo ambao waimba muziki. Sasa nimemtoa mtu kutoka Newcastle. Piga mahesabu na mgaragaza magoli mangapi baba, ndio maana nikabeba kikapu. Hey!
Ni kikapu cha magoli.
Hiki kikapu cha magoli, Bigilima ana goli 2.
Mtoto alomchukua cha kubanga Morrison kuja kwa kera hapa ana goli 2. Baba, nina mtu Aziz Ki. Ki. Wao Simba wenyewe wanamjua Aziz Ki. Aziz Ki kwenye ngao ya jamii aliwapiga hapa na akawapiga na kule kwao kwenye klabu bingwa. Sasa piga mahesabu. Kama alikuwa kwenye klabu bingwa akawapiga ndani na nje. Sasa yuko hapa hapa nyumbani amewagaragaza akiwa Aziz Ki, akiwa mgeni hapa na akiwa mwenyeji kwao. Sasa yupo kwenye timu ya wananchi. Piga mahesabu na mgaragaza magoli mangapi? Baba, ndo maana kama kubeba kikapu.
Kwa hiyo leo kiujumla mechi inakwenda kuisha na magoli mangapi?
Mimi kwa sababu huyu lile ni toto langu, unajua mtoto usimpige sana. Mimi huyu kwa sababu mwezi wa 10 hapa tunakutana tena, sio wa 10 wa 11. Kwa huyu nitampa kama onyo goli 3. Akija kiustaarabu, lakini akija kiustaarabu nampiga goli 3. Ila akija waluwalu nampiga goli 5.
Sawa. Kikapu tumemaliza, bado kwenye hii t-shirt. Mtazamaji wa Laxy TV, MZEE WA UTOPOLO nimemkuta na hii t-shirt ikiwa inasema wananchi tumekubali. Sensabika. Sawa, una support sensa, si ndio?
Unajua mimi ni Mtanzania na kwetu sio kama kwa kubabaisha babaisha. Na kwetu sio kama kwa kubabaisha babaisha. Mi kwetu ni Iringa tu hapo. Kwa mmoja kati ya watu ambao wanaipenda Tanzania na ambao wanampenda marais ambao wanadumisha amani, mimi moja wapo. Kwa hii t-shirt bwana, nimekutana na bwana mmoja hapa amenipa hii
Umetoa bit shirt kwanza. Kwanza. Bana, huyu ni Mzaramo wa Simba, naye yuko hapa. Imekuwa kama surprise. Kaka vipi?
Poa, mambo.
Kwa Mashaka anatamba sana, anasema leo Jumatatu kapu hili hapa la magoli.
Kutamba huyu mimi nasemaga tu. Mzalamu anasema kobwina umoto midevu yokokwa. Wanapuliza moto huku ndevu zinaungua. Unaona hizi? Hizi ndio zinaungua. Yani wanaweza kukisema kitu ambayo hawakizani. Timu ana. Kiufupi timu ana. Kwa hiyo ina maana mimi leo nimekuja kumfunga. Ili kapu lake wewe unaliona limetoboka, magoli hayo atayatunzaje? Kwa hiyo sisi sina shaka juu ya huyu.
Sawa. Hizo ni tambo za Mzaramo. Hizi ndevu kwanza ulipakaga nini ndugu yangu? Ndevu ulipakaga nini?
Hizi. Unajua sisi tunapenda mambo ya kikongo Kongo. Mimi unajua ni mwanamuziki. Unajua kama ninavyokuambiaga mimi naitwa mzee wa hip hop.
Mtu unasema wewe?
Mimi napenda sana muziki. Na ndio maana mimi
Hebu imba. Mimi nakuachia mic, Mashaka imba. Mimi nakuachia.
leo unataka nikuimbie kidogo. Kuna wimbo nimewaandalia watu wa Simbilisi. Wao kuna wimbo fulani wanauimbaga, ni maarufu sana wanauimbaga. Wanaimba hawaamini macho yao, hawaamini macho yao. Kama unakumbuka wimbo. Na mimi leo nawarudishia, wamekodoa macho kodo, wanakodoa kodo kodo, wanakodoa kodo, wanakodoa macho kodo. Kwa unaona ni jinsi gani kwamba ndo maana nimeweka hiki kidevu nionekane kama mkongo mkongo, kwa sababu mimi ni mwana hip hop. Kwa hip hop unavyozigonga na nikiwa nimepaka kidevu kama ndio nitasema. Sasa bana, tujamaliza hapa. Mama yetu huyu. Mimi bwana nampenda sana huyu mama. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba hapa wanasema, unaona wananchi tumekubali kuhesabiwa. Unaona bana. Sasa na mimi kama mwananchi na mimi ninasema niko tayari kuhesabika ili tukue. Ndio maana hata mama juzi kasema usipojitokeza kuhesabika ina maana wewe utakuwa sio Mtanzania, alafu tutakuona utakuwa unakula vitu ambavyo wewe sio Mtanzania, kwa sababu kwenye hesabu ya wale watu kama Watanzania wamehesabika bilioni 5 kinafungwa kitabu. Sasa kama kuna mtu hajahesabika wakaenda bilioni na ina maana moja kwa moja utakuwa unawanyonya wezio walioenda kujiandikisha. Kwa sisi kama wananchi, ndio maana tunajiitaga wananchi, na ndio maana tuna matisheti kama haya yenye kuhamasisha twende na mama. Ila nawaomba hata ndugu zanguni hawa ambao wanajiitaga si wa Simba wanyama, lakini mimi najua ni binadamu. Kwa na wao nawaomba wajitokeze tarehe 23 waende akajiandikishe na wao waonekane wamo kwenye binadamu. Hey.
Bana, mimi mechi kiisha na kutafuta tuzungumze.
Baba, sio kunitafuta baba, utaona natoka kule. Baba, mavuvuzela kama yote. Kipindi hicho Simbilisi hataonekana. Unaona, hataonekana ndugu yangu.
Huyo ni MZEE WA UTOPOLO kwenye 1 na 2. Mashaka Kapinga nimezungumza naye. Umeenjoy hapa Lupaso, eneo ambalo kunapigwa mchezo wa ngao ya hisani, Simba dhidi ya Yanga. Kinaumana kweli kweli, saa 1 kamili za usiku. Hatujamaliza.
Majirani.